Yesu Kristo. Na hata ingawa mimi si mgeni hapa kwenu, lakini ni mgeni sana kwenu kwa sababu ninawazungumzia mara yangu ya kwanza tangu mlipofanyika kuwa One Parish Congregation. It's my first time to address you when you are One Parish Congregation. So you are very new to me. With a new structure of management, the new ministries, new environment, na najiona mimi mgeni kwenu as I come. Na ninashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza hili neno kama vile lilivyoandikwa. I'm indeed very happy to be here and to deliver this message this afternoon or this morning. We're still in the morning. Na nilipozungumza jambo hili katika mambo ya zaka, tithing, niliona Wakiingereza wameanza kuhuzunika, na nikaona katika fikira zao kuna maswali walikuwa wanauliza until nibidi ni kukatisha kuelezea ni kwa nini we have a series on the Christian giving. Ni wajibu wetu kama wachungaji na kama watu wa wale ambao wamepewa nafasi ya kufundisha neno, kufundisha watu wakati wowote, si wakati ambapo kuna shida. Series hii nilikuwa miongoni wale ambao walifanya Parkland Hotel na Park Road, na ninashukuru kwa kupata nafasi pia hiyo. Na kusudi ya this series ni kukumbusha na kufundisha watu wetu wajibu wao na maisha yao kama Wakristo. Sikusema ya kwamba mmeshindwa kulipa sesi yenu. I was in the meeting, in the president's meeting yesterday, mwana chairman, na ripoti ilitoa kwamba mmemaliza yote. So we are not doing this because we are in a financial crisis. Ikuwa katika mkutano huo, not because you are not paid. Hatufanyi hivi kwa sababu tungetaka muongeze au mfanye or to put some pressure in you. No, we are not doing that because of that. Series are not meant for that. Kwa sababu imefika wakati kunapokuwa na shida mambo fulani, ndipo tunazungumzia mambo. Na series inakuwa na mpango wa kufundisha watu kuhusu maisha yao. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba since we are not in a financial crisis, even we are not, I'm doing this to motivate you to do a fundraiser, to bring more money, but to kuwafundisha juu ya maisha yenu na mali zenu ambazo mmepewa na Mwenyezi Mungu, vile mnahitaji kukaa na kuishi kama Wakristo wakati wowote ambapo whether there are crisis, whether there are no crisis, au kunapokuwa hakuna jambo lingine kama hilo. So ningeomba ya kwamba just relax and listen. No pressure, no hot, just relax. Pumua kidogo, relax, because we want to hear the word of God kuhusu zaka, tithing. Katika mahubiri ambao ninayo ina pointi tatu ambazo ni za muhimu. Kwanza, why, na topic ambao iko katika our series ni hii, tithing in obedience to God's command. Kutoa zaka zangu kulingana na vile Mungu ametuamuru. That is my topic or my sermon. Tithing in obedience to God's command. Vile Biblia imesema na vile tumeamuliwa. And I want us to ask ourselves, ningetaka tujiulize, why am I supposed to To tithe? Why am I supposed to tithe? Ni kwa nini nahitajika kutoa zaka zangu? Ni kwa nini as a Christian believer? Ile lingine, why tithe? How should I tithe? Ni njia gani ninaweza kutoa zaka zangu? What are the benefits of, as a Christian, what are the benefits of my tithing? What benefit do I get by doing so? Tukiwa na hao maswali, tutaangalia the introduction na tutaangalia the purpose of tithing. Na hiyo purpose ya moja tumeweka katika bulletin, unaweza kusoma na hata pia ukitaka the whole sermon in 4 pages, Rusi anayo. The chairman can make arrangement if you want to have the copy. I may not be able to speak everything which is here, but it's a paper that worth a reading. I've done some research on this. Na ningetaka tujiulize au niseme ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi na mpango katika uumbaji wake ya kwamba Wakristo na waumini wote watoe sehemu ya maisha yao na utajiri wao na fedha zao katika kutenda kazi ya Bwana. Na hizo fedha tunatoa kwa njia mbili. Moja inakuwa ni tithes, sehemu ya 10 ya mali zangu zote. Don't bring argument whether it is basic. Am I supposed to tithe together with my wife, my children, and whatever? Is all what you have and all what you are. All what you possess, 10%. The skills God has given you. Professionalism. Ikiwa ni ufundi au talanta fulani ambao umepewa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni uimbaji, ikiwa ni kupiga kinanda na mambo yale mengine, all what you are, that's what I say in English, all who you are as Ng'ang'a Gathairu, and what has made you to be Ng'ang'a Gathairu, and all what you are, that's what I mean by that. Hii ndio tunahitajika kufanya. If from the biblical history, kulingana na historia na hadithi yote mwanzo wa Biblia katika kitabu cha kwanza, inaandika juu ya watu wawili ambao ni muhimu katika imani yetu na Waisraeli wote. Mmoja ni Abraham. Abraham katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 na aya 20 inazungumzia vile Mungu alisaidia Abraham kupigana. Watu wao walikuwa wametekwa nyara, even his own brother and nephew. Na vile alisaidiwa na mtu wa Mungu Melchizedek, akamtolea dhabihu. Na alipofanya jambo hilo akasema ya kwamba I will be giving 10% of what God gave me. That's where we find katika historia, that's where we find. Tena tunamuona mwingine huyu anaitwa Yakobo of the Old Testament. Mnajua shida zake alikuwa nazo ndugu yake Esau. Na wakati wake wa kurudi, ili alivyokuwa na shida nyingi, kwa sababu alikuwa anaona ya kwamba, kwa sababu alichukua urithi wake, alikuwa anaona ya kwamba atamuua. Na vile alituma mali zake, akitoa akiruta aduhi. And before he gets there, Na vile kwa sababu alitumana, akatumana mali na watu wale wengine, akagawanya watu wake vile alivyofanya. Sihubiri kutoka that text, lakini ile ambayo ni muhimu, yale ambayo Mungu alimutendea kumwokoa, mali ilikuwa amempea, amani ilikuwa nayo, na kumrudisha kwao. He also gave a promise that I'll give my tithes. Kwa hivyo tithes si kama vile tunatoa kodi. Hapa Nairobi kila mwaka my plots lazima nilipe rates. Wale ambao wako kazini, mambo mingi lazima yote, the council, mambo yote lazima ulipe. And there are penalties if you are. Tithes has nothing to do with the tax. It has to do with the relationship with you and God. Your love for God and your faith in God. Mambo haya mawili. And if tukifanya na tukitoa tithes ni kama kodi, it loses its meaning. It has no faith bearing at all at all. It loses meaning. Na ndipo imekuwa shida nyingi wale ambao tumesoma kidogo theolojia, tunapoona the word cess. Tumezungumza mara nyingi. I feel offended when it said it's talking about. I understand it is a portion that you are given. When you put a lot of emphasis, ninakumbuka ile mbao nikienda, if I go county to county, si ndio? Kienda Nyandarua, nikitoka Nairobi, napata cess. Imewekwa kibao. Na siku hizi wanaweka hata zile anaweka even roadblock. Na anaweka bunduki pale, si ndio? Hakuna gari inaweza kupita pale. If I go to Nyandarua, baada magumu napita pale. If I go this way, nikienda Kiambu, nikifika upande wa Kiambu, napata pale people in a yellow, si ndio? You have to pay cess. Kutoa kwa Mungu, it has nothing to do with that. If it has not to do with the love you have and how much you know God loves you, He saved you, He took care of you, and the faith you have in Him about your life and about what you have, it will not have any meaning. Takuwa ni kodi kama zile zingine tu, hizo za council, zile zingine za serikali tunatoa rates na mambo yale mengine. Tunaona ya kwamba hawa watu wawili, Abraham na Yakobo, they lay a very, very big foundation ya kutoa kwetu zaka zetu. Tunaona ya kwamba the Levites, all that was given for tithes, it was ordained not only for them, kwa sababu kuna wengine wameanza kufundisha inakuwa ni ya mchungaji, inakuwa ni ya nani. It is not so. It is for the ministry. Yes, it is part of it. But it is for the ministry of the church. It's for the whole ministry of the church, the minister being included, and those others who take services in the church, not only the minister. Hata ingawa tithes yenyewe imewekwa as a gross income is indicated in tithe. Wale ambao wana uwezo kulipa zaidi wamekubaliwa. I'm saying it goes to an extent those who have got the means and the will to do. Because 10%, it is only the standard and the basic. Is how kabla sijamaliza mahubiri yangu nitasema mambo ya Old Testament, kwa sababu Old Testament haiongei mambo ya tithe. Tithes, it is so much in the Old Testament. Ile ingine inazungumzia zaidi ya tithe. Na nitazungumzia hapo kabla sijamaliza. Wale ambao wana uwezo, wana njia zingine, those who have got means and will, they can even give more than 10%. The New Testament yenyewe inafundisha ya kwamba Kila mtu individually, regularly and methodically and proportionally lazima tupeane. Mambo haya mane ni lazima tutoe individually, wewe kama individual. Kumekuwa kuna shida zile tulipokuwa kazini, we were both of us with my wife, we were employed. She was a teacher, I was a minister. She used to give her own tithe from my employment and also mine. There are so many mafundisho mengi about the issue, about the family and whatever. Whatever you do and whatever you do is the gross. Even if you want to bring your wife and your children and whatever, it's the gross of all your wealth. That is very clear in the Bible and it's very clear. Does not matter how you divide it and how you bring it, but it has to be whole, the gross. Na inafundisha ya kwamba kila Mkristo individually and regularly and methodically, ukiwa na mpango ambao umeweka and proportionally, kiasi fulani umetenga, kiasi fulani proportionally to support mambo manne ambao ni ya muhimu. Your local church. Your local church. Where do you get your services? Where do you do? Where do you get your service? Your local church, the needy people. Tatu, evangelism and mission, according to 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Mambo haya matatu ni ya maana. Na lile lingine, why do we do this? We do this as Christians for our moral purity. Ili dhamiri yetu isiwe inakuhukumu kuhusu fedha zako na maisha yako mbele yako na mbele ya Mungu, for moral purity. Ya pili, it is for financial honesty, kuwa mwaminifu katika mali zako na maisha yako. Na tatu, for personal integrity. It will look very odd if I don't do the tithing. Nakuja kuwazungumzia kusema mambo hayo, lakini mkiangalia in our records, this person is a member here and he does not do the tithing. For integrity kama Mkristo. Na lile lingine ni ya kwamba ni lazima tujue ya kwamba kutoa, it is not actually, when you're doing the tithing, you're not making a deal with God. You are not bribing God. We are not making a deal. Mimi wakati mwingine mimi nimetazama, you just allow me to say this. Wakati mwingine mimi nimetazama programs in the TV and I sympathize with our brothers and sisters, the telecast evangelists, how they make a very big deal. Hata wakati mwingine naona si kuhubiri, wanahubiri, wanaomba na kudanganya. Try to get all means how they can be able to get your money in the pocket. And I sympathize at times, I sympathize what are the messages I get even from the TV, from our brothers and sisters. And I say, have they been called to do that? Kupotosha watu. That if you don't do the tithing, you don't do this, yale mambo, akaongea mambo ya biashara, mambo ya mwili wako, you have got have curses, going to have all this. No, we don't bribe God. That God does not do you what he does you in your life because you do the tithing. It is because of the grace. We are not saved by the tithe. It's by the grace of God, isn't it? Akitaka kukubariki anakubariki, si ndio? But there is more blessing when you tithe, isn't it? There's more blessing when you tithe. There's more freer life without difficulties because of knowing God and seeking his guidance when you know him. But it is cannot be able to substitute salvation and faith. And you must be very careful. You must be very careful.
But for every Christian believer, he is or she is supposed to do so. Unaona ya kwamba wakati mwingine there are times because of making a deal and even trying to bribe God, there are times we do the tithing out of a greed. Unakuwa na urafi kwa sababu umefundishwa ya kwamba nikifanya tithing na nifanya, hata nitoe pesa mingi, mambo yangu itakuwa namna hii, itakuwa namna hii. You make it your own salvation. Inakuletea shida until you make faith as an investment of faith. Kwa sababu unafundisha ya kwamba ukitoa, you are waiting also for the dividends, a very big dividends. The more I tithe, the more I get more blessings. No, this will be wrong. This will be wrong. Faith is not be a faith. It's not be a faith investment that I'm making. Si kama vile tunavyofanya, tunatoa pesa kwa sacco na kule kwingineko, shares, mambo yale mengine. Then I'm going to look for dividends to come. No, the blessings of God will not be curtailed by that. He will bless you even more than what you need. Mambo mengi ambao mengine hata huhitaji, mambo mengine ambao hujauliza. He bless you even more than what you want. Si anafanya namna hiyo. Unapewa mambo mengine ambao hata wewe mwenyewe hujaomba, si ndio? He gives you abundantly the way he wants. So it should not be between the grace of God and salvation. Ionekane. It is one of the practices that we practice in our Christian life, which has got more blessings because of doing that. So if somebody tells you that your business is not doing very well because of so and so, or you are sick because of this, you need to ask that person. That person, you need to investigate why that person is saying that. And that is theologically wrong, and there's something wrong with that. I'm not teaching, I'm preaching.